Hatujalipwa.
Nani aliwalipa?
Ni mradi ulikuwa halmashauri.
Mkurugenzi unautambua huu mradi? Mkurugenzi uko wapi?
Mkurugenzi, naomba kusogea mbele.
Unautambua huo mradi?
Hapana Mheshimiwa Waziri Mkuu, siumtambui.
Nani aliyewalipa? Wewe umehamia lini hapa?
Nimehamia 2023.
2023.
Ndio Waziri Mkuu.
Kwenye wakuu wako wa idara nani aliyekuwepo?
Alikuwepo afisa elimu wa elimu sekondari.
Ni nani aliyelipa kile ambacho kililipwa?
Sifahamu Mheshimiwa.
We mkandarasi, hebu sogea hapa. Nani aliyewalipa? Haujawahi kufika ofisi za halmashauri?
Mradi tulitekeleza akiwepo mkurugenzi alikuwa anaitwa Kambona.
Ndio.
2020.
Nani aliyewalipa? Mahususi nani aliyewalipa?
Hela za kwanza tulipwa na mkurugenzi, idara ya maji
Idara ya maji, ehe. Mkuu wa idara ya maji yuko wapi? Mkuu wa idara ya maji yuko wapi? Yuko wapi?
Mheshimiwa Waziri na mwenyewe amehama, ila idara ya maji sasa hivi inasimamiwa na RUWASA.
Meneja wa RUWASA yuko wapi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nalifahamu.
Unalifahamu hilo jambo? Unalifahamu?
Ndio.
Kwa nini hamjamalizia hiyo fedha?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakati RUWASA imeanzishwa kuna fedha miradi ambayo ilikuwa chini ya mkurugenzi ihamie RUWASA. Kwa hiyo baada ya makabidhiano kuna fedha ambazo ziko kwa mkurugenzi kwa maana ya matazamio ya mradi bado hazijahamishwa huku ili tuweze kumlipa huyu mkandarasi.
Ninyi mnalifahamu na mradi mnaufahamu. Swali langu, kwa nini hamjalipa? Si mradi mnaufahamu na umemalizika?
Ndio Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mradi umemalizika 2020 na mnaufahamu na fedha zipo, kwa nini hamjalipa?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, fedha bado hazijaja sababu zilikuwa ziko halmashauri kwa mkurugenzi, ilibidi azilipe sasa huku RUWASA ili tuweze kuwalipa.
Ni mbinguni.
Hapana.
Si mkurugenzi huyo hapo?
Ndio Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Wewe RUWASA mko wapi nyinyi?
Tupo hapa Kiteto.
Mko hapa Kiteto.
Ndio Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mnamhangaisha ninyi wote, mkurugenzi huko Kiteto, wewe huko Kiteto, mradi ulishaisha, fedha ipo, ni retained, mkandarasi hamjamlipa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Wewe unaona ni sawa hiyo? Kwa nini hamjamlipa?
Fedha hizi Mheshimiwa Waziri Mkuu tunatarajia mkurugenzi akishatulipa ndipo tumlipe.
Yuko mbinguni, si mko naye kila siku na mnatakiwa tu mwambie alete mlipe.
Tulishazungumza naye akasema katika makusanyo atatulipa ili tuweze kumlipa.
Si huyu hapa amesema hajui hilo jambo. We unadai shilingi ngapi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu anadai milioni 19.
milioni 19.
Ninapokuja majumuisho mniambie mnalipa siku gani hiyo fedha.
Sawa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Nitakapokuja majumuisho mniambie hiyo fedha mnalipa. Hebu njoo wape mawasiliano kuambia kabisa wanakulipa lini. Ninyi ni wakukosa milioni 15 miaka mitano, 2026 sasa hivi, kutoka 2020, na mradi ulishatekelezwa. Haya ndio mambo ninayosema ya kupuuza masuala yanayohusu mtu mwingine. Hebu andika namba yako, nataka ninapofanya majumuisho, meneja pamoja na mkurugenzi, ninapofanya majumuisho mniambie mnailipa lini hiyo fedha. Imeshakaa vya kutosha, kwa hiyo mwezi huu muiweke kwenye bajeti mlipe. Mwezi unaoanza huu unaisha kesho, huu unaoanza huu muweke kwenye bajeti mlipe hiyo fedha. Kwanza nimeambiwa ni retention, kwa hiyo fedha hiyo ni jambo la ninyi kumaliza kuwasiliana, mlipe mkurugenzi, mlipe mhandisi wetu. Haya, mpe mwingine.
Kazi na utu.
Mhandisi onana na mmoja wapo huyu. We mhandisi onana na meneja huyu wa RUWASA huyu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa majina naitwa Traifosa Lusioki. Nimekuwa mzabuni wa chakula katika wilaya ya Kiteto kwa miaka mingi, lakini baadaye nimefanya kazi nyingi za kuwezesha vikao na kuto kulipwa fedha zangu kwa wakati na mpaka hata leo. Nimeshaenda kwa mkuu wa wilaya aliyetoka kumwomba washirikiane na mkurugenzi ili waweze kunilipa fedha zangu bila mafanikio.
Unadai shilingi ngapi?
Milioni 28 laki milioni 28,095,500.
Mkurugenzi, unalifahamu hilo?
Ndiyo Mheshimiwa, nalifahamu.
Mnamlipa lini?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kweli kama anavyodai, alikuja na mimi kwenye ofisi yangu tukazungumza naye, lakini nilivyotaka nyaraka kwenye ofisi yangu hakuna nyaraka, na yeye nilivyomuomba nyaraka kama anazo aniletea, hajaniletea. Kwa hiyo tumeshindwa kujua uhalali wa deni lake.
Ninyi wale wanaolisha shule nyaraka zake wao mnaweka wapi? Ninyi si mna watu wanaolisha, wanaotoa huduma?
Nyaraka zinakuwa shuleni kama zile za shule, lakini kama
Kwa hiyo akitengeneza nyaraka tu mnamlipa. Ninyi hamna nyaraka.
kwenye kumbukumbu za ofisi zetu Mheshimiwa hatuna nyaraka.
Nani alikuwa analisha watoto? Sikatoa huduma. Ina maana ninyi halmashauri huwa mnalipa kutokana na nyaraka anazoleta anayedai.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, utaratibu wa malipo tunayafanya kupitia yale vibali vya malipo kuanzia awali, kama kuna LPO na nyaraka labda risiti na delivery note.
Hicho ni kichaka cha kucheleweshea watu malipo. Ninyi ndio mmempa kazi. Ninyi ndio mmempa kazi. Hamna nyaraka. Sasa kazi alipewa na nani? Eti kazi ulipewa na nani?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilipewa zingine na mkurugenzi na watendaji wengine, tena walinipa bila kunipa hizo LPO, na ni kitu ambacho tumekizoea. Mzabuni unaambiwa toa huduma, unatoa. Baadaye ukianza kwenda kufuatilia wale watendaji ili waweze kukupitishia malipo yako, wanaanza kupiga chenga, na mwisho wake kila siku ukienda unaonekana msumbufu.
Ulitoa huduma wapi na wapi?
Idara ya elimu, karibu idara zote za halmashauri, elimu, afya, utawala, zote hizo nimetoa huduma mkuu.
Sasa kesho ambapo hatutakuwa na ziara, mkae naye hii kwenye majumuisho, mje mniambie mnamlipa lini.
Sawa Mheshimiwa.
Haya, mpeni mwingine.
Ndugu mgeni rasmi, mimi ni mstaafu wa idara ya afya, nimestaafu mwaka 2022. Kuna michango yangu mingine haikufika kwa mifuko husika ambayo ni PSSF na NSSF. Nimekuwa nikidai, nikaingia mpaka bungeni kipindi cha marehemu Jenista Mhagama akiwa hai, akanirudisha kwamba hizo hela hazikufika kwenye mifuko, inatakiwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kiteto anilipe. Toka nilipostaafu 2022 nimekuwa 2023 nikihangaika mpaka nikaenda nikaingia bungeni, wakanirudisha hazina, nikaja wakanielekeza nije halmashauri ya wilaya ya Kiteto kwa mkurugenzi. Nikaja nikaandika barua, wakaniambia kwamba wamefanya utafiti, sina nachodai, lakini barua zangu zinaonyesha na madai yote nayo yadai. Nimeweka vielelezo vyangu na barua nimempa mhusika hapa.
Umempa nani?
Nimempa mhusika aliposema tuwape wahusika barua zetu.
Ah, kule. Basi hiyo itafuatiliwa tu. DMO yuko wapi? DMO yuko wapi? Haya, DMO yuko wapi? Mkurugenzi unalijua hilo jambo? Unalijua hilo?
Mheshimiwa, ni kweli nalifahamu swala la huyo mstaafu na alifika kwangu mara tu baada ya mimi kuhamia pale. Alikuwa ana madai yake ambayo madai yake kimsingi anadai PSSF. Na
Wako wapi PSSF? Kuna mwakilishi hapa? Tuna mwakilishi wa PSSF hapa? Ehe, elezea.
asante mheshimiwa. Tulivyowasiliana na PSSF nao walitujibu kwa nyaraka kwamba kwa kumbukumbu zao huyu mama au huyu mstaafu hana madai yoyote. Kile alicholipwa ndo alikuwa stahili yake. Alilipwa mafao yake kulingana na stahiki yake kwa mujibu wa hiyo barua kutoka PSSF.
Mbona anasema kuna barua zinazoonesha anadai?
Asante mheshimiwa. Hapana mheshimiwa, tunaweza tukaziwasilisha kwako mheshimiwa barua zilizopo kwetu.
Wanasema wamesha. Hebu mtanipatia hizo rasi. Unalifahamu hili jambo? Hebu mpeni nyaraka rasi aongee na huyo mtendaji mkuu wa PSSF.
Sawa mheshimiwa.
Ehe, mwingine? Wale ambao wamewasilisha bahasha, wala msiwe na shaka, zimeshafika, nitazipitia tu moja baada ya nyingine. Ni njia nzuri ya kueleza maelezo yako, wala msipate shida ya kulielezea, ili tuwape fursa wengine ambao wana jambo la hapa hapa. Ehe, twendeni haraka haraka.
Kwa majina naitwa ndugu Ngogi Zuberi Sejengo, ni mkazi wa kijiji cha Zambia, kata ya Lengatei. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu aliyokuwezesha kufika hapa katika wilaya yetu ya Kiteto kuja kuangalia matatizo na kero za sisi wananchi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi na kero zangu mbili. Kero ya kwanza ni kwamba marehemu baba yangu alifariki mwaka 2008 na aliacha shamba ekari 60 alizozipata kuanzia mwaka 1986 katika kijiji cha Lengatei. Shamba hilo, ndugu Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumelifanyia kazi mpaka mwaka 2015. 2015 ndio ukaingia utaratibu wa watu kufukuzwa mashambani kinyume cha utaratibu bila kuangaliwa haki zao na mashamba waliyopata muda gani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikachukua hatua nikafika mpaka kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya akawa akalifanyia kazi, lakini ikawa hilo swala haliendi mbele wala nyuma. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pili, kuna shamba nilikodi katika kijiji cha Lesoit, kijiji kata ya Lengatei, ekari 20. Nililima shamba hilo kwa gharama ya shilingi milioni 4,500,000. Nililima mazao hayo, yalipofikia kipindi cha kuzaa, zikaingia ng'ombe za wenzetu wafugaji ambao ndio tuseme sijui ndio wenye Tanzania, wakachungia shamba langu likaisha, sijapata hata kilo moja ya mahindi. Mheshimiwa Waziri Mkuu,
Haya, nimekusikia. Lile la shamba la kwanza ulilosema eka 60, nani alichukua?
tumenyang'anywa na kijiji cha Lesoit kinyume cha utaratibu. Wakati kijiji cha Lesoit mzee anapasua hilo shamba kakutwa na utaratibu wote. Kijiji cha Lesoit kilikuwa kiko chini ya mamlaka ya kijiji cha Lengatei kama kitongoji.
Kwa hiyo limepelekwa kwenye kijiji.
Wamelichukua, wamesema wameweka hifadhi ya malisho, wakati utaratibu wote umenikuta hapo hapo.
Mwenyekiti wa kijiji yuko wapi? Mwenyekiti wa kijiji hicho yuko wapi? Mheshimiwa diwani. Mheshimiwa diwani wa eneo hilo, hebu sogea tuambie hili likoje hili. Mwenyekiti wa kijiji. Haya, mheshimiwa diwani na mwenyekiti wa kijiji, hebu sogeni mbele hapa. Ehe, anayelijua hilo jambo hebu aelezee. Mheshimiwa diwani, ulikuwepo na awamu iliyopita?
Hapana, mimi ni mpya, lakini swala hilo pia ninalijua.
Ehe, tuambie mheshimiwa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kijiji cha Lesoit kilianzishwa mwaka 93, lakini eneo ambalo mlalamikaji anasema Eneo lile lilikuwa kiasili kabisa ni eneo la wafugaji. Kwa hiyo kijiji kilipopanga matumizi bora ya ardhi, eneo lile lilionekana kwamba ni eneo la malisho ya mifugo na tayari imewekwa kwenye mpango ya Alole. Kwa hiyo malalamiko yale kijiji inajua, na hata juzi juzi changamoto yake ilifika kwa katibu tarafa au mkuu wa wilaya, na katibu tarafa akapewa ufafanuzi kwamba eneo lile wakulima wote, hata mimi familia yangu imenyang'anywa karibia heka 400, wote tumekiri tumeacha kwa sababu ya mpango wa matumizi bora ya ardhi.
Hebu mruhusuni asogee mbele na yeye. Ehe, hebu msikilizeni mwenyekiti wa kijiji. Mheshimiwa diwani, umefafanua vizuri, nimekusikia.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu, Waziri Mkuu. Kwa kweli madai ya huyo ndugu, kama alivyosema Mheshimiwa Diwani, kijiji cha Lesoit kilianzishwa mwaka 92, halafu tumepanga matumizi bora ya ardhi 97.
Ehe, na shamba wewe, shamba liliandaliwa lini?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, shamba liliandaliwa mwaka 1986 kwa muktasari wa kijiji cha Lengatei. Kipindi hicho Lesoit ni kitongoji cha kijiji cha Lengatei. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, ina maana nazo Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Unazo nyaraka? Sikilizeni niwaambieni. Mnasikia ndugu zangu? Nisikilizeni vizuri sana kwenye hili jambo. Moja, nitaunganisha mpaka na hilo la mazao. Moja, mimi sipingi mambo ya matumizi bora ya ardhi, kwa sababu huo ndo uelekeo wa nchi yetu, ni sera ya chama kilichounda serikali, ipo kwenye ilani, ni uelekeo wa serikali, ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais pia kwamba lazima tuende kwenye matumizi bora ya ardhi. Mnanisikia ndugu zangu wa Kiteto? Lazima tuende kwenye matumizi bora ya ardhi. Kitu kimoja tu ambacho nawaomba nyote mtembee nacho ni kwamba nchi hii hakuna namna ambapo tunaweza kutenga shughuli za kilimo na ufugaji. Katika baadhi ya maeneo ya nchi hii wanaolima ndo wanaofuga, na katika baadhi ya maeneo wanaofuga ndo wanaolima. Sasa jambo moja ambalo tunatakiwa tuepuke, nilipanga niliseme mwishoni, tuepuke kabisa kabisa kutaka kuleta uhasama kati ya jamii hizi. Tuepuke kuifikisha nchi kwamba mkulima akimwona mfugaji aone ameona adui yake, na mfugaji akiona mkulima aone ameona adui yake. Niliwaambia kule Kilindi na waambieni na nyie, msifike huko, kwa sababu hata mkipigana ardhi haiongezeki. Binadamu wataongezeka na hata mifugo itaongezeka na hata wanyama wa porini wataongezeka, lakini ardhi haiongezeki. Hata mchukiane, ardhi haiongezeki. Mnanisikia ndugu zangu wa Kiteto? Hata mchukiane, ardhi haiongezeki. Mtauana bure na ardhi haiongezeki. Sasa kinachotakiwa ni nini? Kinachotakiwa ni kuyamaliza haya mambo kindugu. Mnamaliza kindugu ili undugu uendelee. Kuna mahali hapa katikati tumeacha undugu, ndio mambo haya yanatusumbua. Huu usumbufu wote ni kwa sababu tumeacha undugu. Watu kufanya ubaya imekuwa ni sifa tu, yani wanaenda anafanya uhalifu kibabe, kinyama, na moyo wake unakuwa na amani tu. Hapo ndo tatizo lilipoanzia. Mimi nimetokana na jamii ya kifugaji, nimetokana na jamii ya wakulima. Mwenyewe nimewahi kuchunga. Tena miaka ambayo nimeacha kuchunga ni michache kuliko ile niliyochunga.
Ilikuwa ikitokea umelisha shamba la mwenzako, hata kama mwenye shamba hajajua, tulikuwa tunaenda kumpa taarifa. Ukilisha bahati mbaya, mwenye shamba anakuwa hajui, tulikuwa tunaenda kumpa taarifa. Anatafutwa mzee mmoja ama mzee wa boma hiyo, anaenda anamwambia mwenye shamba, bwana, watoto walikuwa wanachunga, imekuwa bahati mbaya wamelisha shamba lako. Mnaalikana wazee, mnaenda kuangalia, mnaangalia palipolishwa. Ndivyo tulivyokuwa tunafanya. Mkiwauliza wazee wakubwa hata hapa watawaambieni kulikuwepo na heshima hiyo. Halafu baada ya kuwa mmeshaangalia tena, tulikuwa hatuendi hata mahakamani, mnakadiriana, bwana, hapo kwa makadirio ya haraka haraka hapa, hii hasara ilikuwaje hii? Anarudishiwa, na siku hiyo hiyo amerudishiwa. Mnaenda kukaa kikao cha wazee kwa sababu ya mwezi mtukufu, sisemi na Kwaresima, sisemi mnaenda kufanyaje. Undugu ulikuwepo hivyo. Unalisha bahati mbaya, ukigundua hata kama mwenye shamba hajaona, ilikuwa tunamwarifu. Sasa hivi imetokea hii kasumba, mtu anaenda kulisha shambani kabisa kibabe na anasimamia. Wengine wanalisha usiku. Hii haikubaliki. Na mimi niwaambieni, msifanye hivyo, kwa sababu serikali haitaruhusu tuende uelekeo huo. Na mimi kwenye mambo yanayovunja amani ya nchi hii hatuna mzaha kabisa, wala lele mama. Kwa hiyo mnapokaa wafugaji, mkikaa kwenye vikao vyenu, ambizaneni, muambie na wanaochunga, haya mambo ya kuvunja sheria kwa makusudi hayakubaliki. Kwa sababu tukianza rejareja hiyo ya kuvunja sheria kwa makusudi, tutasababisha wananchi wachukue sheria mkononi kama sisi hatutachukua hatua. Sasa na sisi hatutaifikisha nchi kwenye mwananchi kuchukua sheria mkononi. Mimi niwaombe ndugu zangu wa Kiteto, zingatieni undugu na kuheshimu kila shughuli ya mwenzako anayofanya. Kama unaona ng'ombe wako wanapenda sana mahindi, wanapenda sana mtama, wanapenda sana mimea iliyolimwa, kodi shamba lilime, afu waachie wachunge la kwako. Ndio, wala hakuna atakaye kuzuia. Nchi za magharibi wanalima mashamba ya aina hiyo, wanalima shamba hawatarajii kuvuna, wanapeleka mifugo ikachunge. Kodi shamba lima, alafu peleka ikachunge. Lakini usiende kusimamia kuchunga kwenye shamba la mwenzako. Huko ni kuvunja sheria ya nchi yetu. Na viongozi wala msimumunye maneno kwenye hili. Mimi mwenyewe ninayeongea natokea jamii ya kifugaji na ni mkali kweli kweli watu wakivunja sheria kwa makusudi. Nilienda Morogoro nikakuta wafugaji wakaenda wakachunga shamba la mtu. Wanachunga na mwenye shamba yuko anapiga yoe. Walivyoona yoe inazidi, mmoja akampiga mkuki ukaingilia mdomoni ukatokea huko shingoni. Nilimwelekeza kamanda wa polisi nikamwambia nenda kwenye kijiji kile, kamata wote wabaki akina mama wajawazito tu. Ndio mambo yanayohusu nchi, wala tusimumunye maneno. Mambo yanayoweza kuvunja undugu wetu, kuvunja utaifa wetu, wala tusimumunye maneno. Ndio, wala tusimumunye maneno. Tukimumunya maneno tutalifikisha taifa pabaya, kwa sababu ardhi haiongezeki. Lazima tupange namna ya kuitumia. Ndio maana nimesema mimi sipingi matumizi bora ya ardhi, kwa sababu lazima tupange namna tunaitumiaje ardhi, lakini lazima tulinde undugu wetu. Ndugu zangu wa Kiteto, niambieni nyie mkitengeneza uadui hapa patakuwa na Kiteto hapa? Eti patakuwa na Kiteto? Pana mtu ataishi hapa?
Kwa hiyo zingatieni hilo. Sasa nilichotaka kusema kwa mheshimiwa diwani na kwa mheshimiwa mwenyekiti na serikali ya kijiji, inawezekana kabisa kwenye vijiji vyetu hivi tulivyokulia, inawezekana kabisa mtu akawa na ameenda akapiga pori lake lipo kwenye kijiji. Ndivyo wazee wetu waliotangulia kwenye maeneo walivyofanya. Anaenda anapiga na shoka yake, anajitengenezea kashamba, lakini lile eneo ni la kijiji. Ipo, inawezekana hiyo. Ipo. Ndivyo maeneo wazee wetu waliotangulia ndivyo walivyofanya. Walienda wakakuta eneo, kila mmoja anatengeneza kipande chake. Inawezekana ninyi mmekuja sasa kuja kutengeneza matumizi bora ya ardhi. Siku nyingine mnavyotengeneza matumizi bora ya ardhi, watu wa aina hiyo wapatieni basi hata ya kufyeka tu, ili muendeleze undugu. Mheshimiwa diwani, si umenielewa? Tafuteni hata vindama ndama, hata vindama nini, mwambie bwana wewe uliachia eneo tumelipa. Nasemea kwa mzee huyu, nasemea na vijiji vingine, kwa sababu lazima kuna maeneo mtachukua ambayo yalikuwa yanafanya shughuli A, mnayapeleka yafanye shughuli B. Fanyeni kindugu, kwa sababu eneo mtalishusha kutoka wapi eneo? Hivi tu tunasema tunataka maeneo yapatikane ya kulisha mifugo, tutayatoa wapi eti? Eti tutatoa mbinguni? Si ni ardhi hii hii? Kama tunavyosema eneo hili tunataka kujenga jengo la utawala, tunataka hivyo hivyo maeneo ili yapatikane ya mifugo, tutafidia watu. Sasa tunapotaka kufanya hivyo, wala tusipate shida kumrudishia aliyekuwa na eneo. Sasa mkuu wa wilaya, kaa na wale na viongozi wa kijiji hicho, kaa na huyo anayedai eneo lake, pitia nyaraka, muone namna ambavyo mtamaliza. Lakini hili la kulisha, kama unamjua aliyelisha.
Lakini wako kule Lesoit. Nafahamu.
Mkuu wa wilaya itisha yule aliyelisha. Twendeni kwenye utaratibu wa kindugu tuliokuwa tunautumia ili tuweze kuishi kwa amani. Mifugo yenyewe haitofautishi mahindi na majani mengine. Kama mifugo imechunga, ndugu zangu, isiue undugu wetu. Wewe uliyekuwa na shamba lako tunakufidia, maisha yaendelee. Si ndio hivyo ndugu zangu? Lakini tusifanye kwa makusudi, tutaua undugu wetu. Arasubaye kigwana. Arasubaye kigwana. Si tumeelewana ndugu zangu? Sasa mimi mwenyewe mfugaji mwenzenu nikiwaambia msipoelewa mtamuelewa nani sasa? Wangapi wameelewa? Wangapi wameelewa? Asanteni sana kwa kunielewa. Twendeni tulinde, kila mmoja awajibike kulinda undugu wetu. Msiende kwenye kutengeneza uadui kati ya wafugaji na wakulima. Hatutakuwa na taifa tukifika huko. Haya bwana, so onaneni na mkuu wa wilaya, mtapanga siku yenu nzuri, mjadiliane tu kindugu. Jadilianeni kindugu tu. Haya, wewe hapo sogea huku. Nilimwona na mwingine alikuwa wapi pale? Haya, na mama hapo. Yuko wapi?
Ngoja, ngoja, msisogee mbele, ngoja kwanza.
Haya, na wewe. Haya, tutakuja na hapo. Ngoja aseme moja, tutakuja na hapo. Haya.
Kwa jina naitwa Halima Athmani.
Haya, na kijana asogee aseme. Haya, ngoja, naona mnawakinga watu. Wale waliowaandika si wako huku, alafu hao wengine hebu sogeni huku, msiwakinge watu huku. Sogeni upande huo huku. Mama abaki hapa kwa sababu ndo atakayeanza kuongea. Wengine wasogee huku.
Kwa jina naitwa Halima Athmani, ni mfanyabiashara pale sokoni. Ndugu mheshimiwa, mwaka 2023 TSF aliniibia mkaa wangu gunia 52. TSF aliniibia gunia 50 maeneo ya London. Ule mkaa walipokuwa wameuchukua wakaupeleka kwenye mitaa wakaenda kuuza. Kipindi hicho mkaa ulikuwa ni shida. Mheshimiwa, Hili tatizo langu la mkaa mheshimiwa Ole Kaita analifahamu, mheshimiwa mkuu wa wilaya analifahamu, mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri analifahamu, na meneja wa misitu analifahamu, na nimeenda kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya zaidi ya mara tatu.
Hebu rudia ilikuwaje?
Mimi ni mfanyabiashara mheshimiwa katika soko la Kibaya, na mimi nafanya biashara ya mkaa.
Ehe. Ehe.
Nilinunua mkaa maeneo ya London gunia 50. Nilienda TSF nikakata mkaa wa shilingi kila kibali, kila gunia moja nalipa 12,500.
Ulienda wapi?
TSF nilikata kibali, nilikata risiti, TSF nilikata risiti, kila gunia nalipa 12,500.
Ehe.
Katika gunia 50 ukipiga mahesabu unapata jibu. Nilipokuwa nimetoka TSF siku ya pili naenda kubeba ule mkaa, nikakuta TSF wameenda kubeba usiku kwa usiku, wakauza mtaani, wakauja ufikisha ofisini. Nikampigia meneja wa misitu akiwa kwenye kikao Dodoma. Nikamwambia mheshimiwa nani meneja, kwa nini mkaa wangu nimeulipia afu umechukua?
Meneja yuko wapi?
Meneja alikuwa ni jaji mheshimiwa, ameshahamishwa. Lakini na
Ni ofisi ile ile, aliyepo yuko wapi? Yuko wapi meneja?
Halo. Meneja TFS. TFS. Hapa kwangu. Hapa kwangu.
Meneja mnalifahamu hili jambo?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hili jambo liko wilayani,
Yule wa wilaya yuko wapi?
lakini naweza kulijibia mkuu.
Sasa kama amefika mpaka ofisini, mama wa watu amenunua kufuata taratibu kabisa za kiserikali. Baada ya hapo na hela ameshatoa. Baada ya hapo mmeuza kwingine. Sasa mrudishieni hela yenu tu. Ilikuwa lini? Sasa 23 na hela yake.
na hata jana.
Eti mama yetu tuambie.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama tunavyojua kwamba kuna sheria, taratibu na miongozo katika ufanyaji wa biashara za mazao ya misitu na hata umiliki wa mazao ya biashara za misitu. Huwa kiutaratibu mtu tukimhofia kwamba anamiliki mazao ya misitu na nyuki pasipo utaratibu, yale mazao yanachukuliwa, lakini kwa utaratibu, ili mnada ufanyike lazima ukae siku 30. Baada ya siku 30 pasipo malalamiko yoyote, mnada unafanyika kwa kufuata utaratibu wa mnada. Mimi ni kuahidi Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama kaimu meneja wa kanda ya kati, nitahakikisha ninalisimamia swala hili. Mama huyu atakavyokuwa, kama kuna right au kuna haki yoyote ambayo ni ya kwake, nitahakikisha kwamba inafanyika, na hili nimelisema mbele yako na mbele ya viongozi ambao wako hapa. Naomba kuwasilisha.
Yaani mimi sijaelewa sehemu moja tu. Anasema amekwenda, hata mimi mwenyewe nakujaga kununua asali pale kwenye ofisi zetu za maliasili pale.
Ndio Mheshimiwa.
Amekuja kulipia ofisini. Alipolipia mkaa wake au kupelekwa kwake ukauzwa kwingine, na yeye fedha yake alishatoa. Na namuona ni mama mjasiriamali wa kawaida kabisa. Tena alisema alikopa hiyo hela benki. Sasa kwa sababu ni vyombo na weka heshima tu hiyo. Mama njoo uchukue hiyo 625,000 kwa waziri wao, alafu wao watamrudishia waziri wao.
Haya, tumpe mwingine. Naombeni tusikilizane kitu kimoja. Naombeni tusikilizane kitu kimoja. Wale ambao wameshaandika, wale ambao walishaandika, wala msipate shida, nitaipitia moja baada ya nyingine. Hakikisheni tu umeweka namba ya simu. Kwa kati yenu hapa kama jambo liko kwenye maandishi, wala usipate shida, wape nafasi wengine ambao hawajaandika. Kabisa kabisa. Maana naona foleni bado iko kubwa. Kwa hiyo mic nyingine iwe huku mwisho, nyingine iwe huku mwisho. Tutafanya huku na huku. Nyingine iwe huku mwisho huku. Mpe haraka haraka. Sasa kamanda, msipomtumia M-Pesa waziri wenu, shughuli ndo hapo itakapoanza.
Kwa jina naitwa Zungu Abdalla kutoka Dosidosi, na jina lingine la pili naitwa Kamanda Seba, jeshi la mtu mmoja. Hata Queen Sendiga ananifahamu vizuri sana. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kuja Kiteto. Yaani na changamoto kubwa sana na changamoto za wananchi wa Dosidosi. Changamoto yangu ya kwanza, kituo cha afya cha Dosidosi tumetengeneza cha Dosidosi, ambapo ulipopita bango lako la kwanza sana mpakani pale Dosidosi mpaka wa Kongo na Kiteto.
Kituo cha afya Dosidosi. Pale mpakani. Haya, tutamleta naibu waziri baadaye atasemea.
Changamoto yangu, tumetengeneza 10% katika 100%, tumetengeneza 10% nguvu kazi wananchi, imebakia 90%. Serikali naomba itusaidie. Wakina mama wanatoka kutoka Dosidosi wanafuata kituo cha afya Ngusero, kuna kilomita kama 14 hivi kutoka Dosidosi hadi Ngusero, na barabara yetu ni mbaya sana. Kwa hiyo ule mtikisiko unakuta mimba za kina mama zetu, dada zetu zinaharibika. Kwa hiyo tunakuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru sana Mwenyezi Mungu kukuleta hapa, na Mheshimiwa Queen Sendiga anaifahamu hicho kituo cha nani cha afya, Mheshimiwa mbunge anakifahamu vizuri, na Mheshimiwa alitusaidia sana, Mheshimiwa mkuu wa mkoa kututetea kituo chetu. Nakuomba sana Mheshimiwa.
Umeshamaliza. Mheshimiwa naibu waziri, chukua jina la hicho kituo, ongea na wenzetu wa Wizara ya Fedha, ipatikane fedha tuwapelekee wale ndugu zetu wapate kituo cha afya.
Kwa jina naitwa Mariamu Mtugutu Mwinyikai, natoka kijiji cha Dosidosi, kata ya Dosidosi, wilaya ya Kiteto, mkoa wa Manyara. Mimi kero yangu kubwa sana ni ya kwangu mwenyewe binafsi, pamoja na ile aliyoongea mjumbe aliyeondoka hapa. Kwa kweli kituo cha afya ni kwamba mimba za kwanza na sisi wa mimba za tano na za sita imekuwa kero kubwa sana kwetu hapo Dosidosi. Yaani
Tumeshakubaliana tutafikisha salamu kwa Mheshimiwa Rais, fedha hiyo itatoka. Hilo la kituo cha afya tumemaliza. Hela kwako.
la kwangu binafsi ni kwamba mimi nimedhulumiwa na mkandarasi aliyejenga shule ya msingi Dosidosi, ambapo nimepikia mafundi waliojenga madarasa 4 na ofisi moja, jumla ni vyumba 5. Kwa hiyo
Mheshimiwa diwani wa Dosidosi yuko wapi? Mtendaji wa kata, hebu sogeni mbele hapa. Unadai shilingi ngapi? Unadai shilingi ngapi?
hela zangu ninazodai ni 1,200,000, na tulipatana kwamba kwa kila fundi anayejenga kwa kutwa atumie shilingi 2,000 tu kuanzia asubuhi saa 6 na jioni, na nilikubali kwa sababu ya shida zangu nilizokuwa nazo hapo. Kumbe ni kwamba nimejikwamisha moja kwa moja. Sasa hivi maisha yangu kwenye familia yameshakuwa duni moja kwa moja.
Mheshimiwa mwenyekiti, wewe mtendaji au diwani?
Diwani.
Mheshimiwa diwani, unalijua hili jambo?
Hapana, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Wewe ni mpya eh? Mtendaji wako yuko wapi?
Hajaja Mheshimiwa.
Hajaja. Sasa yuko wapi? Mtendaji wa kata ya Dosidosi yuko wapi? Mheshimiwa diwani, unamfahamu huyo mkandarasi?
Joshua.
Mtendaji? Mtendaji unamfahamu huyo mkandarasi?
Ndio mkuu.
Sasa huyo mkandarasi timu yake inayojenga imekula chakula cha mama hawajalipa. Nyie mkandarasi huyo mlishamlipa?
Alilipwa, lakini tulishamwita kwa makubaliano, alisema atalipa.
Atalipa lini? Mama wa watu wanahangaika toka 2020. Atalipa lini? Atalipa lini?
Alisema kule alipata changamoto, ule mradi hakumalizia, ya alipewa mkandarasi mwingine. Kwa hiyo
Fedha yake yenyewe mlishamlipa yote?
alilipwa kiasi ambapo alinyang'anywa mradi kutokana na kutokumaliza.
Anayodai ambayo ameshaifanyia kazi mlimlipa yote?
Alishalipwa kabla hata kupata malalamiko ya mama. Yaani alilipwa kabla sisi hatujapata malalamiko ya mama.
Yuko wapi huyo mkandarasi?
Ni mgeni, alikuwa mgeni ni wa huko Kibaya huko Kiteto.
Jina lake si mnamjua, si yuko hapa hapa? Asakwe yuko wapi?
Anaitwa Bakema.
Yuko wapi?
Anaitwa Bakema Saidi Bakema.
Yuko wapi? Bakema yuko wapi?
Anakaa hapa wilaya ya Kiteto, lakini anapokaa mimi sipajui.
Eti yuko wapi? Mkuu wa wilaya, huyu mkandarasi yuko wapi? Ana miradi mingine hapa?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninaomba nilifanyie kazi sasa hivi kuhusu huyo mkandarasi.
Hivi ninyi mama kama huyu mnachukua milioni 1 yake kwa miaka 6. Mama ananunua chakula watu anapika, watu wamekula, wanaondoka hawajalipa miaka 6. Miaka 6. Sasa mkuu wa wilaya huyo
Ndio mkuu.
mtafuteni popote alipo, alipe na riba, alipe mara mbili ya hiyo fedha aliyochukua.
Ndio mkuu. Sawa.
Mambo ya kipuzi kabisa haya. Tume kamando wa polisi amsake popote alipo. Haya mambo ya kuoneaonea wanyonge haya. Mama kaonane na katibu wangu upate nauli ya kurudia hapo. Haya, mpeni na mama hapo, wapeni nao katikati hapo. Haya, mpe kijana aondoke, mpe kijana pale. Mpe kijana yule ambaye amevaa kama mimi. Mpe kijana hapo, mpe na mama hapo. Yule kijana yule pale mwenye nguo. Yule mwenye shuka kama ya kwangu.
Mheshimiwa mimi.
Haya basi maliza hapo, yule mama yule kijana.
Ndugu waziri, kwanza nikushukuru sana kwa kufika kwako hapa. Inawezekana ikawa ndio suluhisho la sisi wananchi wa wilaya ya Kiteto ambaye tunateseka kwa miaka mingi kupitia viongozi ambao wako huku. Mimi hapa ninapotaka kuzungumza swala hili ni kwamba kiwanja changu shamba langu limechukuliwa, limejengwa shule ya sekondari na shule ya msingi Matui.
Wapi? Ehe.
Tuko sita ambaye tunamiliki eka 51 zimechukuliwa.
Ehe.
Suala hilo tumelifuatilia, tumefika kwa mkuu wa mkoa ambaye alifariki ameondoka. Tumefika kwa mkuu wa mkoa Makongoro, tumefika kwa mkuu wa mkoa ambaye sasa hivi namuona hapo, ila tulipofika ofisini tulikuta hayupo, tulikuta katibu wake, tukamwachia barua zetu. Tukaenda TAKUKURU mkoa, tukaacha barua zetu. Suala tukaja, waziri amekuja hapa, naibu waziri wa ardhi amekuja hapa, tukazungumzia suala hili. Tulipozungumzia suala hili, wakakabidhiwa mkuu wa wilaya na mkurugenzi wake kwamba wamalize hili swala. Halikumalizika.
Haya, mkurugenzi yuko wapi?
Baada
Limeshaeleweka.
nao matatu.
Lingine ni nini?
Lingine ni kwamba mimi nilichonga madawati 20 ya shule ya Njia Panda
Shilingi ngapi?
yenye thamani ya shilingi milioni 1.
Ehe.
Katika milioni 1 hiyo nikapewa shilingi 300,000. Mpaka sasa hivi shilingi 700,000 sijapewa.
Haya.
Swala hilo akatupiwa mkurugenzi, na barua ambayo ilipelekwa kwa mkurugenzi nazo mpaka sasa hivi imekuwa ni kitendawili kuhusu hiyo 700,000.
Ehe, lingine.
La tatu,
Ilikuwa mwaka gani madawati?
madawati 2014 Ndio unaweza ukaona kwamba huku chini juu mnafanya vizuri, huku chini kuna nini? Hilo linajionyesha wazi. Sasa la tatu, mimi nilikuwa mtumishi wa halmashauri, nimefanya kazi nikaamua kustaafu kwa hiari yangu mwenyewe, nikaandika barua mwaka 2016 tarehe 30, lakini mpaka sasa hivi mafao yangu yameshindikana.
La tatu.
Na kisa cha kukosa mafao ni kwamba michango yangu ilikuwa haipelekwi kwenye mfuko. Wakati ule ni LAPF ilikuwa haifanyi nini? Haipelekwi, ambalo hilo ni tatizo la mwajiri wangu, lakini imekuwa ni tatizo kwangu mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kwenye pension sipo mpaka sasa hivi.
Haya, nimekupata. Mkurugenzi, hebu tuambie madawati tangu 2014 700,000. Mkurugenzi, ni ofisi tunatambua haukuwepo.
Ndio Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Inawezekana ulikuwa chuo kabisa wakati huo,
Inawezekana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
au ulikuwa sekondari kabisa. Haya, tuambie mzee shilingi 700,000 yake na hili la eneo. Hili la eneo ambalo eneo tulichukua mashamba yake, tumejenga shule, unalifahamu?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hili la eneo ambalo tumejenga shule, ni kweli pale tulipotaka kujenga shule miaka 20 iliyopita walihusishwa wananchi na wanakijiji wa eneo husika, wakatoa eneo la ekari 100 ambalo katika ekari 100 hizo ndio hao wananchi 6 ndio wanapodai. Lakini hili swala kama alivyosema lilipelekwa ofisi ya mkuu wa mkoa na likarudishwa ofisi ya mkuu wa wilaya. Ofisi ya mkuu wa wilaya iliunda tume na tume ile ilishauri kwamba katika ekari 100, ekari 50 zirudi kwa wananchi kama fidia, kwa sababu huko napo walikuwa wameshajenga na zimeingiliwa na makazi ya watu, lakini ekari 50 zibaki kama ni eneo la shule. Lakini katika hizo ekari 50 ambazo zinabaki kama eneo la shule, katika ile tume ambayo imeundwa ilishauri kwamba hawa wananchi 6 waangaliwe na kijiji husika kulipwa fidia. Mheshimiwa Waziri, hili swala liliingia kwenye baraza la madiwani, lakini maamuzi ya baraza la madiwani wakasema hapana, wasilipwe fidia kwa sababu wao wananchi hao waliingilia maeneo ya shule. Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Ehe.
Hayo maneno yanayozungumzwa si ya kweli, ni ya kutengenezwa, kwa sababu mkuu wa wilaya aliyopita kama angekuwepo hapa akapigiwa simu, alitaka kuhakiki kwamba haya mashamba ni ya kweli au si ya kweli. Mashamba haya yamepatikana mwaka 1976 na watu ambao walikuwa 76 walioanzisha kijiji hicho hawajafa wote, wamekufa watu wawili wawili wapo, akiwemo katibu ambaye kwa kipindi hicho ndio alikuwa mtendaji, katibu wa chama ndio alikuwa mtendaji, yupo. Akaitwa na mkuu wa wilaya. Alipoitwa na mkuu wa wilaya na jopo lake lote la nani la kamati ya siasa, wakahojiwa pamoja na mwenyekiti, wakahojiwa, maana hao wapo mpaka sasa hivi. Wakakubali kwamba mashamba waliyatoa toaje na sisi tulipewa pewaje. Wakasema haisaidii hilo, andikeni kwa maandishi. Wakaandika kwa maandishi, na hata kama kwenye barua tulizompelekea mkuu wa mkoa nakala zile tumeambatanisha, na hata hapa mzigo uko hapa. Lakini sasa huo anachozungumza sio
Haya,
nani zote.
haya mkurugenzi, na hiyo 700,000 mnamlipa lini?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutamlipa wiki hii.
Leo siku gani?
Leo ni Alhamis.
Kwa hiyo kesho mnamlipa.
Tutamlipa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Haya, tumemaliza. Kesho wakakupatia hiyo hela yako. Halafu hili la eneo, mkuu wa wilaya yuko wapi?
Niko hapa.
Ya, mkuu wa wilaya, hebu ili itisha hawa
Ndio. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa ridhaa yako, pamoja na majibu ambayo mkurugenzi ameyatoa na maamuzi ya baraza la madiwani, bahati nzuri wazee hawa nimewasikiliza sana.
ya.
Safi sana.
Na ofisi yangu kupitia kwa mkuu wa wilaya aliyekuwepo iliunda timu maalum ambayo ilihusisha afisa ardhi pamoja na wataalamu wa vyombo vya kamati ya usalama, na wakabaini kwenye ekari 50 kwenye eneo lililojengwa shule, wananchi hawa wana haki ya kulipwa.
Yes.
Kwa hiyo
Basi.
wakaelekeza na kutoa mapendekezo kwamba walipwe. Lakini lilivyoenda kwenye baraza la madiwani, madiwani wakaja na mtizamo ambao Mheshimiwa Mkurugenzi ameuzungumza. Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi pamoja na kamati yangu ya usalama ya wilaya, baada ya kuona kwamba sasa hivi pia tuna baraza jipya la madiwani limekuja, tumetaka pia hoja hiyo irejeshwe kwa muktadha wa kujua sababu za msingi na nyaraka halali zinazoonyesha uhalali wa wananchi hawa kupata haki ya kulipa kwenye maeneo hayo, na tumeelekeza hilo, na pengine sasa wataalamu wa ardhi wakafanye tathmini kisheria kujua kwamba ikiwa manake baadhi yao walitaka kulipwa mashamba, lakini baadhi yao walitaka kulipwa fedha. Kwa hiyo tukasema pengine mkurugenzi sasa na timu yake wakafanye tathmini ya kiasi gani wanapaswa kulipa, na baraza la madiwani lirejee upya hoja hiyo, pengine wakati ule hawakuwa na nyaraka za kupitia kikamilifu. Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya umemaliza. Nani mtu wa ardhi yuko wapi? Wewe dakika moja, mtu wa ardhi yuko wapi? Mtu wa ardhi yuko wapi? Kamishna yuko wapi?
Yuko kwa.
Sasa kamishna, umemsikiliza mkuu wa wilaya alichosema?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumesikiliza na tuko.
Ninyi kamati ya usalama imekaa, imeona hawa watu wanastahili. Ninyi mnapingaje?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumepokea maelekezo tuende tufanye utathmini ili tujue hali halisi ya kiasi ambacho wananchi hawa wanatakiwa kulipwa, kwa sababu taarifa ya kamati ilibainisha stahiki ambazo ziko kwenye eneo hilo.
Mwenyekiti wa halmashauri yuko wapi? Mwenyekiti, tunajua mwenyekiti ni ofisi, hata kama wewe ni mpya. Sogea pale karibu na mkuu wa wilaya hapo hapo. Mwenyekiti, watu wanaojitolea kupisha miradi ya maendeleo ni watu waungwana sana. Sasa bana, kama ni lazima ipite kwenye baraza, haya sasa unapokea kama maelekezo. Nendeni mkafuate taarifa ile ya kamati ya ulinzi na usalama, mtekeleze maelekezo yale.
Nashukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Wanaotaka fidia ya fedha wafidieni, wanaotaka fidia ya shamba kamishna wa ardhi huko hapo wapatieni. Mkuu wa wilaya, nakushukuru sana kwa kuzingatia, kwa kuhusika na mambo yanayohusu wananchi. Tunataka watu wafanye hivyo. Sasa shida yenu wataalamu, wakati mwingine mnapuuzaga mambo haya mnapopewa na viongozi. Sio kitu kizuri hicho. Ehe. Tulieni basi tuende taratibu, kwa sababu kwa vyovyote vile hamtaweza kuongea kwa mara moja wote. Si inabidi aongee moja moja eh? Aongee moja moja, si ndio hivyo?